Sawa, tunaenda hivi. Marehemu Bititi alikuwa na marafiki wake ambao ni kundi ya wasanii. Basi tunawakaribisha, wamesema kwamba wana neno, mkaribie. Tuwe na utaratibu wa kusema tu wasimame huku wengine, kwa sababu mtaenea hapa. Mwende pale.
Samba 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 samba. Bo, tunashukuru sana kwa kupewa nafasi na sisi kuongea kidogo kuhusu huu msiba ambao umetukuta. Sisi ni wasanii wacheza sinema hapa kwetu Uvira na wengine kutoka Burundi. Tumekutanana sisi wote hapa kwa ajili ya kulia pamoja na ndugu, jamaa na marafiki kwa kumpoteza rafiki yetu, ndugu yetu ambaye tumempenda sana, Jean Bititi. Ni vya mingi vyenye tunaweza sema, na tuseme kwanza kazi ya Mungu haina makosa, lakini basanii ya Uvira tunaregrete sana kuona kifo ya ndugu yetu. Bon, tunajikaza hivyo hivyo, sio familia tu, lakini na sisi tunalia sana. Tuseme tu kwanza, Jean Bititi, uende salama ndugu yetu. Hatukukuwa na nguvu ya kukuzuia usikufe, paske kila mtu uko na njia yake. Sagisi pasteri anatoka kusema kama injo ilikuwa njia yako, me unatuacha na machozi sana, paske projet zilikuwa za mingi tungefanya pamoja, me Mungu akupenda. Mimi nasimama na wakilisha wasanii wa Uvira. Kwa ufupi tutasema kwamba malgré que watu ni bamingi sai hapa, mesie wasanii hatukupenda vraiment comportement yenye familia iliafishe. Si hatuko ba désordonné, hapana. Na mubasanii muko wenye bako na kidogo yabo. Tulideside sie tufanyie mwenzetu evenema yenye wengine wanafanyiwaka. Juu sie tunakuwa na michango tunafanyaka na tunafanya vya mzuri. Na familia haikutupatia nafasi, tulisikia roho inaluma sana. Na kama tulisema tuongee leo, tulipenda tuoneshe wazazi wengine msanii haiko voyou. Mwangalie mzuri, kuko ba mama, kuko ba papa, kuko ba jeune, ba responsable ba manyumba yabo, tuko emo basanii. Na ni kazi sawa kazi zingine. Angekuwa wa OCC huyu Jean Bititi hamunge muziki, angekuwa pastere hamunge muzika, lakini vile sie tulimulomba kome barafiki yake, na tukumlomba peke, tulomba maiti yake na ya mama, tutie mumorge mpaka siku ya ine ndo tumuzike, sie wote tunaenea. Mulitukoroga sana, me bilishafika, hatuna shwa na tuko na vya mingi vya kuongea. Mjumbe wa Burundi naye anaweza sema kadogo, kisha tumalizie pale, tutoe shahada yetu ya maua. Karibu papa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi tuko wakilisha wa group ya JC Company ni Empower Reven kwenye marehemu alikuwa anafanyia kazi yake, tulikuwa tunatumika pamoja kwa shida na raha. Kivyangu mimi naweza nikasema ni mtu ambaye tumeishi naye vizuri sana. Tena kule Burundi ni jirani yangu, yeye anaishi barabara ya tatu, mimi naishi barabara ya kwanza. So mlipango alikuwa emo, kila mtu.